Wanamichezo wote mliokuwepo ndani, wadau mbalimbali wa michezo na maendeleo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Ndugu zangu, kwanza awali yote binafsi ningelipenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwanza kupata fursa leo hii kuwa nanyi wanamichezo wote Tanzania. Hongereni sana sana sana. Lakini pili ni kushukuru sana rais wetu wa TFF, maana ungemwalika mtu mwingine yoyote, lakini ikakupendeza ukaona kwamba shughuli ya usiku wa leo tuweze kuwa pamoja. Na mimi nilikuwa mbali kidogo katika mchaka mchaka wetu mkubwa, mnafahamu tulikuwa na siku ya TAMISEMI, siku tatu mfululizo, na mpaka jana tulikuwa tunamalizia mambo mengine, mpaka leo jioni nilikuwa na assignment nyingine kule Dodoma, na mpaka kufika hapa mimi binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini washukuru sana TFF kunipa fursa hii kubwa, hongereni sana. Lakini nipende kuwapongeza wana michezo wote Tanzania. Michezo leo hii nchini mwetu imebadilika sana. Na sasa kwa kweli binafsi kwa moyo wangu wote nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika kipindi chako nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana. Umeweka legacy na hili litaendelea kuwepo katika historia ya michezo Tanzania. Kumbuka nchi yetu imepata fursa kushiriki michezo AFCON chini ya uongozi wenu. Mimi nafahamu kuhamasisha michezo na kusimamia michezo mpaka tulipofikia kwa nchi yetu sio jambo dogo. Hongereni sana, na katibu mkuu hongera sana, umejitahidi sana kijana mwenzangu. Najua huko na kuna minyukano mingi sana katika michezo, lakini mpaka mmefika hapa hongereni sana. Kina Nyamlani hongereni sana, teamwork imesaidia kufanya hivyo vizuri. Lakini kama Watanzania tuna kila sababu kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kumbukeni kwamba nchi yetu ameweka katika sura tofauti sana, sura ya heshima iliyopitiliza, na bila uthubutu wake inawezekana leo hii tusingekuwepo hapa. Mwenyezi Mungu amemweka mbele, lakini Watanzania tumeungana na rais wetu kusema kwamba tunapambana katika mstari huu, na mwisho wa siku japo michezo ilisimama, lakini iliweza kurejea tena. Na nipenda kuwapongeza sana wenzetu wa Simba Sports Club kwa kufanikiwa kupata ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Piga makofi tafadhali. Hii ni heshima kubwa sana, na leo hii usiku wa leo nafahamu kwamba wazi kuna watu mbalimbali watapata zawadi, lakini hakika unachopanda ndicho utakachovuna katika michezo. Lakini niombe sana TFF, sijui kategori ya zawadi ya leo ikoje. Nafahamu mwaka huu mmepanua goli. Zawadi za mwaka jana zitatofautiana na zawadi za mwaka huu. Lakini waombe sana ikiwezekana, bado siku za usoni, ama kama leo hilo jambo lipo, mzidi kwenda mbele zaidi. Kwa mfano, nilitamani sana licha kusikia sikini kuna kipa bora, kuna beki bora, kiungo bora, mchezaji bora, waamuzi bora na mbalimbali. Lakini nitamani sana kusikia na mchambuzi bora wa mwaka. Unajua watu wengine wanakaa kazi yao kumsikiza Kashasha tu. Wengine wataka kumsikiza Edo Kumwembe, akina Mayai, akina Shaffih Dauda. Hivi na hao kwa nini katika siku kama leo, licha maneno yao yale yote, na wao natamani sana mimi kama Jafo tusikie kwamba na wachambuzi bora wa mwaka walioipamba ligi yetu hii ya ligi kuu, na wao leo hii anapanda hapa anapata japo cheti. Hizo ni fikira zangu siku za usoni. Lakini nitamani sana vile kuona shabiki bora wa ligi kuu. Kuna mashabiki tunaona jinsi gani wanajituma. Tutafanya michezo yetu inakuwa active sana, tupate shabiki bora wa mwaka. Kuna majaji ambao ligi inachezwa mwaka mzima wanaangalia kwamba nani alikuwa shabiki bora. Nadhani itakuwa ni raha sana. Lakini ninatamani sana ikiwezekana katika siku za usoni tuwe na msemaji bora wa mwaka.
Maana naomba niwaambie ndugu zangu, unapomuona timu wakati mwingine hamasa ya msemaji inasaidia sana timu kuwa na morali ya kufanya vizuri. Hivi ndugu yangu kama Haji Manara unamwachaje katika jambo kama leo? Michezo hii. Hivi wakati ule Jerry Muro unamwachaje katika siku kama ya leo? Huo na maneno ya uchokozi tu. Msemaji wa Ruvu Shooting unamwachaje? Haya ni maneno yangu ya uchokozi tu. Tukiwa na vitu kama hivi vitasaidia sana kuleta hamasa ya michezo. Kwa hiyo binafsi naomba niseme wazi kwamba kama taifa tuna kila sababu ya kujivunia, lakini kwa kipindi cha sasa Bwana Karia umeweka legacy.